Mapayo ni kitu gani?
Kama hali ya kulenga kitu.
Hiyo hata kwa Kiswahili sanifu sijui ni nini haswa.
Kama papayo ama ni nini?
Mapayo ni mapayo.
Miguu hapa chini.
Hiyo ni kitu kama tu inatembea ndio inaitangwa mapayo.
Kitu kama utatanishi hivi.
Ni kama kupaa.
Sijasikia hiyo mambo. Ati mapayo.
Sina clue.
Mabayo nitakuwa aina ya chakula.
Aina ya miti inayopandwa kwa boma.
Hiyo ni aina ya tunda.
Maneno ya Kiswahili siyatambui sana.
Labda wengine wanasema tu kujirembesha, ama mtu ako na pesa hivi ako na mapayo.
Mafuta ya coconut.
Ni mahali pa masimu, mahali vitu inahisi.
Mapayo ni aina ya maganda ambayo inatolewa kwa mti kama mnazi.
Vijana mapayo wameweka mawe.
Ni maumivu wakati nakohoa kwa koo.
Ndio ni kama nasikia kwa mara ya kwanza jina mapayo.
Mimi najua tu biogas.
Mapayo ni matunda.
Matunda unaweza ipata kwa msitu.
Leo ndio wameniacha kinywa wazi. Yaani kila mtu ni guesswork leo.
Kabisa.
Mapayo.
Mtazamaji, si neno jepesi sana ila ni neno jepesi kwa maana yake. Kwa mfano, mapayo. Maneno ambayo hayana maana kabisa. Mambo ambayo ni ya kipuzi kipuzi tu, hekaya hekaya, ukisikia gumzo kama vile mmekaa mtaani, kitu ambacho hakina kichwa wala miguu, watu wanakipigia hadithi na mmoja anatokea bingwa, niliona, nilisikia, nikafanya. Yale ndio yanaitwa mapayo. Mnapaya sauti bila ya kuwa na maana halisi ya kitu.
Mfano.
Kwa mfano, siku hizi kwenye majukwaa mengi mtu hana mada maalum anayokuja kuwapa, lakini anaanza hadithi hii mpaka ile nyingine, na huko katikati anatukana. Kwa sababu hayo mapayo wakati mwingine pia yana mfanya mtu anakuwa mpiaro. Wale watu ambao kila wakati kama si uongo kwenye majukwaa yetu sasa.
Yes.
Wawasikiza siasa mara karibu unawafunga watoto masikio. Kwa sababu ni tusi baada ya jingine.
Jamaa mmoja juzi akikutaja anasema yule Munene ni Mgiriama kabisa. Mgiriama kabisa.
Alafu anasema si mimi
namjua. Yeye na Bakari ni ndugu. Wagiriama kabisa. Sasa lakini ni ukweli ama
ndio hayo mapayo. Maneno ya upuzi. Lakini kama Munene angekuwa Mgiriama pia haingekuwa vibaya.
Kwanza tungepata shida.
Haya, tofauti ya twaza na tweza. Munene.
Twaza ni kujipandisha hadhi sana sana kwa kutaka kuringa. Kwa mfano, kuna mtu unaweza kumuona una labda ungetaka kujitambulisha. Lakini mashirima waambia yule akai na watu kama nyinyi. Kwa sababu yeye ana maeneo yake, kiburi chake akimkubalii kukaa na watu wa hadhi ya chini kama nyinyi.
Nimesikia juzi mwanasiasa mmoja akisema, bwana, mimi kutoka sasa kuendelea mbele mazishi yote ya eneo bunge langu nitakuwa natoa shilingi 10,000.
Basi.
Sasa hizo ni kutwaza.
Twaza. Tweza.
Kutweza sasa nkudharau, kunisha, kumfanya mtu ajihisi kwamba yeye ni duni sana. Yaani kama vile kumbeza mtu.
Bas.
Huko ndio kutweza.
Na ukweli ni kwamba unaweza kumtweza mtu ama mtu anaweza kujitweza mwenyewe. Kwa sababu kuna watu wengine pia hujajua hadhi yake ama anamiliki nini. Alafu siku moja ukuja ukaambiwa unasema yani lakini hakai. Kwa sababu mkao wake ni kwamba huwezi ukajua labda ana hela, ana hadhi ama amesoma sana. Kwa hivyo yeye ndiye anajitweza mwenyewe mpaka uambiwe.
Lakini pia kuna maana ya pili ya tweza.
Nafaka. Utaki nafaka itafunwa na panya. Kwanza sasa mwaka huu tunatarajia mavuno makubwa. Sasa pale kwenye ghala lazima uweke nafaka yako vizuri.
Sio nafaka tu. Hata kuna kichombo kinachoitwa kawa. Wakati unapika chakula umekiandaa mezani, kama vile mke anamngojea mume wake ama mume anamngojea mke, unafunika kile chakula kwa kawa. Ile kawa tayari ni tweza. Manake unahakikisha kwamba chakula hakiingii wadudu, hakifanyi nini, kuhifadhi.
hakipoi,
Aha. Naam. Hai, hebu sasa tuingie katika sehemu yetu ya nipe nikupe. Tuko naye mtazamaji kutoka wapi? Samuel, hujambo?
Sijambo.
Karibu sana kwenye Longalonga. Munene atakueleza yale maneno ambayo mtapokezana hii leo.
Sawa sawa, I'm ready.
Samuel, uko wapi?
Niko maeneo ya Kibera, Nairobi.
Leo mimi nataka tubadilishane, tufanye nipe nikupe kama wanasiasa. Mimi nakuita mdudu na wewe unaniita mdudu mwingine. Kama kwa mfano vile unavyozungumza leo nitakuita komba mwiko.
Mwite mende. Ah, usiogope bwana.
Hebu rudia.
Niite chawa.
Majina ya wadudu.
Majina ya wadudu. Mimi nakuita mdudu, wewe unaniita mdudu mwingine. Nimekuita komba mwiko.
Kobe.
Kobe ni mnyama.
Kobe si mdudu.
Kibera kama kobe ni wadudu tunahama huko. Mkilala usiku mwajifunika chandarua ili msiung'atwe na mbu, atawapa malaria.
Mende.
Na mtu unamwangalia angalia labda kwenye nywele na chawa.
Leo umeniweza.
Hapo kwa jirani ukikaa vibaya kwa kiti wanapata kiroboto, sio?
Na wanyama pia hupata kupe.
Mimi najua hapo kitandani kwako ukosi kunguni.
Na ushapata asali kutoka kwa
Hapana, sikuangalia.
Ameangalia.
Naona umepanda na chao.
Haya, nenda upate asali umfate nyuki, sio?
Ndio.
Asante.
Asante sana Samuel. Nakwambia kwake hakuna kunguni wewe. Bakari wasema.
Tunatania jamani, tunatania tu.
Kobe wa kwao ni mdudu. Takosana sana.
Haya, hebu sasa tumpatie fursa Nuhu Zubeir Bakari aweze kutugania shairi la leo.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji mahala popote ulipo, bahati nzuri tu. Mie wananiita Al Ustaz Pasua Nuhu Zubeir Bakari, na shairi langu la leo kwa kweli linakwenda kwa wale ambao wanawaunga mkono au kuwasaidia magunzi. Nasema msipouziba ufa mtaujenga ukuta. So, shairi linakwenda kama mtakavyolisikia. Ili swala la maguni limewakera Wakenya, ni magenge ya wahuni wanaojiparaganya, wanavuruga amani vichochoroni kupenya. Msipouziba ufa mtaujenga ukuta. Kuna kisa cha Kisumu kilichotokea juzi, vijana wa humo humo wakafanya uvamizi, tena bila ya kipimo wakapiga kiongozi. Msipouziba ufa mtaujenga ukuta. Pasuani na warai hawa vijana wa kwetu, ukatili na urui sio jambo lenye utu. Mambo haya hayafai kuwafanyia wenzetu. Msipouziba ufa mtaujenga ukuta. Hata ukipewa chai, pesa na ulinzi mwingi, hazifai vurumai, ubabe ama udingi. Mimi na warai fujozi na shida nyingi, msipoziba ufa mtaujenga ukuta. Wale wanaowalipa ninawaomba waache, wajue mla kwa pupa ufaidi kwa uchache. Vijana ni watu supa, ndio wengi si wachache. Msipouziba ufa mtaujenga ukuta. Msipouziba ufa mtaujenga ukuta.
Kwa heri mtazamaji, tunakutakia wikendi njema.